Karibu sana mtazamaji wa VOT Media ndani ya News Updates, na leo tunaangazia hapa nchini Tanzania ambako Tanzania ni moja kati ya nchi huru, na maanisha demokrasia kwenye kila sekta. Sasa inawezekana ni kijamii, kisiasa, kiuchumi, lakini pia na kidini. Sasa mashehe 6 kati ya 9 wamehukumiwa kunyongwa mara baada ya kukutwa na hatia ya kulipua Kanisa Katoliki la Parokia ya Mtakatifu Joseph Olasiti mwaka 2013. Hukumu hiyo imetolewa siku ya jana katika Mahakama Kuu ya Kanda ikiwa wameshikiliwa kwa zaidi ya miaka 10 katika Gereza Kuu la Kisongo huko jijini Arusha. Katika hukumu hiyo jaji alionyesha kuridhishwa na ushahidi wa polisi kwamba mashehe hao akiwemo Imamu Mkuu wa Masjid Quba Shehe Jaafar Hashim Lema walilipua Kanisa Katoliki na kusababisha madhara makubwa. Sasa mashehe hao wamehukumiwa kunyongwa mpaka kufa. Kama ambavyo unajua, moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikaleta machafuko kwenye taifa lolote lile ni pamoja na dini. Kiwapo kama watu hawaelewani kutokana na dini zao, watu wanabaguana kutokana na dini zao, basi hali ya machafuko inaweza kutokea na kusababisha maafa makubwa. Sasa nini maoni yako kuhusiana na swala kama hili ambapo viongozi wa dini, mashehe wamekutwa na hatia kama hii na wamehukumiwa kunyongwa? Ni nini unafikiri kinatakiwa kufanyika katika masuala kama haya, dini zinapokuwa zinaleta sintofahamu kwenye jamii, wakati dini ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikitegemewa katika kuleta amani kwa namna moja ama nyingine, bila kubagua ni dini ya Kikristo au dini ya Kiislamu? Huo ndio mwisho wa News Updates kutoka hapa VOT Media. Mimi ni Latifa Leonard Kita. Usiache kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram pamoja na YouTube channel yetu @VOT Media. Asante.